Yo, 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 mambo vipi wadau? Leo niko na jambo muhimu sana ambao amazing sana ambalo unapaswa kuliona na kulijua ambalo litakusaidia katika maisha yako. Mimi nimechoka na hawa Netflix. I'm tired with Netflix company. Yaani nimechoka. Why? Nakwambia nimechoka. Netflix kuna kamera, ili uweze kupeleka project Netflix, kuna kamera zao binafsi ambazo wao wameziapprove. Ukipeleka video ukiwa umeshutia na hizi kamera, wanaweza kupokea project yako na wakaiangalia, watakupa pesa. Na unajua Netflix wananunua project kwa pesa nyingi sana. Kuna watu wamekuwa matajiri kwa sababu ya Netflix. Kuna watu wamekuwa na pesa nyingi sana kwa sababu ya Netflix. Kwa hiyo nikikwambia nimechoka na hawa Netflix kwa sababu gani? Nimechoka kwa sababu moja. Pointi au kitu ambacho nachokiangalia mimi ni kwamba unaposhoot, unapofanya production, unawaza kutengeneza pesa. Unawaza kutengeneza pesa. Tunajua vifaa vya production ni gharama, ni pesa nyingi hivyo. So unaangalia ni kamera gani ambayo unaweza ukaiafford uweze kununua, utengeneze project zako upeleke Netflix. Sasa swali langu kwa Netflix, kwa nini Netflix hawaja approve hii Canon C400? Netflix ameapprove Canon EOS R5C. Netflix ameapprove Canon C70. Netflix ameapprove Canon C300 Mark II, Mark 3, C500 Mark II, umeona? Lakini kwa nini hawaja approve C400? Why? C400 kwa sasa hivi ndo one of the best cinema camera. Back illuminate sensor, 16 dynamic range in C-Log 2, triple base ISO, yani ina features nyingi sana. Kwa nini Netflix hawaja approve hii kamera? Hii ni swali ambayo mimi najiuliza, ambayo nyie ndugu zangu hamna majibu. Hata mimi pia sina majibu. That's why nimekuja na hii content. Tujaribu kushauriana hapo kwenye comment. Jamani, kwa nini Netflix hawaja approve hii kamera? Shida ni nini? Why? Why Netflix hawaja approve hii kamera? Na ina features zote. Netflix ame approve labda FX6 ya Sony, wakati FX6 na C400, C400 ni bora kuliko FX6. Kwenye upande wa picha, FX6 ni ya picha ya kawaida, ina rekodi 4K tu na 6K ambayo with no log, lakini with no raw. Lakini C400 ina rekodi video vizuri with low 6K, dynamic range yake ni 16 stops. Yani why? Sijui mimi kitu gani kinaendelea. Au ni yale yale mabifu yao ambayo yanaendelea kujitokeza day and day day and day day and day day and day. So mimi nimeshindwa kuendelea. Kuna kamera nyingi ambazo zimetoka, kuna movie nyingi ambazo zimefanywa, na sasa hivi ukizungumzia C400 ni kamera mpya, ni kamera bora, na ukiacha ubora, mpya nzuri, ina vitu vyote ambavyo cinema camera inahitaji kuwa navyo. Sasa hebu nyie niambieni tufanyaje hapo? Wafanye review tena ili waone kama C400 is better au vipi? Warudie kufanya review tena kwamba kureview, kwa sababu mara kwanza nakumbuka waliletewa Canon EOS R5C wakaikataa. Canon waka update wakatoa firmware mpya ya kuupdate ndo wakai approve. Lakini kwenye upande wa Sony, yani Sony wakitoa kamera tu wana approve. I don't know, nadhani kuna relationship nzuri kati ya Sony na Sony, kamera Sony Red na hawa Netflix, lakini hakuna relationship nzuri kati ya Canon na hawa Netflix. Sasa mimi point yangu ya leo, why Netflix cannot approve C400? Kwa nini Netflix hawaja approve Canon C400? I'm tired, nimechoka na hizi figisu, na najaribu kuwaza kuna kuwazua kuona namna gani vipi.
Nimeagiza C400 sio kwa ajili yangu, kwa sababu ya mteja. Nyinyi wenyewe mnaongea, kuna mwenzenu humo huko kwenye Director T-ROMMY ambao nyinyi ambao mmenifuata hapa, kuna mtu ameomba amniagize, so nimeshaiagiza kama milioni 32 hivi ambao imefika mpaka hapa. So niko kwa nasubiri kwa sababu ya kuitest. Umeona? Wanashangaa why, na jamaa huyu alioagiza anataka kwa ajili ya kushutia project za YouTube, kwa maana movie wanazozifanya, filamu wanazofanya, lakini shida why Netflix cannot approve C400. Najaribu kuwaza sana, kuwaza sana, yani kitu gani kama dynamic range 16 na Red pia ina dynamic range hiyo 16. Japo Red kama ni Sony Burano ina dynamic range 16 pia hiyo ina ni C400 inayo. Triple base ISO ni kamera moja tu ambayo ina triple base ISO. Hizo kamera nyingine zote hazina triple base ISO. Kwa hiyo ni nzuri sana, hauwezi kupata chenga kiurahisi. Ni hatari. Kwa hiyo sasa nashindwa kuelewa namna gani ya kufanya na namna gani ya kuuliza, hey, please please Netflix approve Canon C400. We wait for C400 approved by Netflix. Thank you.